Yangu, maisha yangu, kila kitu kwangu Bwana, leo mimi nimekukabidhi. Tawala, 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 mamlaka unayo kwangu raufu, mimi ni wako siku zote, nitembee nawe, nikutane nawe kwa wakati wako, nong'oneza na mimi nitembelee jabali. Utu wangu, nafsi yangu, maisha yangu, kila kitu kwangu Bwana, leo mimi nimekukabidhi. Tawala, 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 mamlaka unayo kwangu raufu, mimi ni wako siku zote, nitembee nawe. Ulivyokutana naye Sauli karibu na Dameski, akawa kiumbe kipya, nibadilishe Zakayo mnyang'anyi kabadilika. Nizuru unapowazuru waja wako Yesu, usinisahau. Ulivyokutana naye Sauli karibu na Dameski, akawa kiumbe kipya, nibadilishe. Zakayo mnyang'anyi kabadilika. Nizuru unapowazuru waja wako Yesu, usinisahau. Pale bwawani ulimzuru yule mlemavu akapata kuona. Rabi nami unishike sawia kiroho, niwe wako milele zote, japo mwendo changamoto niweze angazia yanayodumu. Pale bwawani ulimzuru yule mlemavu akapata kuona. Rabi nami unishike sawia kiroho, niwe wako milele zote, japo mwendo changamoto niweze angazia yanayodumu. Ulivyokutana naye Sauli karibu na Dameski, akawa kiumbe kipya, nibadilishe. Zakayo mnyang'anyi kabadilika. Nizuru unapowazuru waja wako Yesu, usinisahau. Ulivyokutana naye Sauli karibu na Dameski, akawa kiumbe kipya, nibadilishe. Zakayo mnyang'anyi kabadilika. Nizuru unapowazuru waja wako Yesu, usinisahau. Ulivyokutana naye Sauli karibu na Dameski, akawa kiumbe kipya, nibadilishe. Zakayo mnyang'anyi kabadilika. Nizuru unapowazuru waja wako Yesu, usinisahau. Ulivyokutana naye Sauli karibu na Dameski, akawa kiumbe kipya, nibadilishe. Zakayo mnyang'anyi kabadilika. Nizuru unapowazuru waja wako Yesu, usinisahau.
Asante, mnasemaje kwa hiyo kwaya? Hii ndio kwaya kwa hii district peke yake ina msichana mrembo. Msichana, hebu rudi kidogo. Hebu msichana rudi kidogo. Unajua watu wa Kajiado mpaka mtambulike mjue mambo hapa.
Oh.
Dada Lecho ako wapi? Lecho uko wapi?
Okay.
Ulikuwa unatutiza ati unaaja kwaya. Angalia msichana. Barubaru, unaimba sauti ya kwanza msichana, sauti ya ngapi?
Ndio. Ya pili.
Sauti ya pili. Lecho, ulikuwa unatutiza ati next year uimbi. Angalia msichana, sauti ya pili.
Ndio.
Tena anaimba mpaka Yesu arudi. Haleluya.
Amen.
Anasema kwa wimbo wake kwamba Anaimba Yesu aliyebadilisha Zakayo, aliyembadilisha Sauli. Na mnaona anasema hata Yesu unibadilishe peke yake ndiye aliinua mikono.
Ndio. Amen.
Wengine hamukuinua, anasema Yesu wakiwa na mzee rafiki yangu kwa miaka. Msichana ubarikiwe na uishi milele. Hawa ndio wale maantini na kuanga nao Nairobi. Chukua simu yako na sio kapambe, iPhone, iPod, tupige picha na msichana wangu hapa. Hatuwezi pigwa picha na kapambe. Sisi tu peke yetu ndio hatuombi ile pesa ya Fuliza, tunategemea Yesu analeta pesa. Haleluya.
Amen.
Anti yangu ishi milele, tuonane Yesu akirudi.
Amen.
Ngoja ngoja tunapigwa picha. Hiyo ni simu gani?
Kabambe.
Smartphone. Simu ya asante.
iPhone.
Hawa ndio wale maanti nimebaki na wao Nairobi. Uishi milele. Sosi nini? Sosi ni sosi yako. Msichana mrembo. Basi wale wako mbele wakimtukuza Mungu sio wengine, ni mama ya kanisa ya kwaya hii.
Bali ni mlolongo. Ndio.
Lakini wananifurahisha. Ukiona mlolongo wamefika mahali, jua tunapewa lunch.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Walifika wakati wa lunch. Wanajua kutime.
Timing.
Wako sawa timing.
Yeah.
Walifika hivi tukapewa lunch. Haleluya.
Si unaona unang'aa.
So hata mimi nitawauliza mmefika wapi? Tuko. Na unajua walichelewa kwa sababu gani? Wengi wao leo ndio walifuka. Ile barabara inaitwaje? Expressway. Unajua kuna watu wako hapo chini.
Na wajui.
By the way, ni wangapi wamepanda gari wakapita expressway? Nione. Ni wachache, hata wewe najua hujapita. Ni mimi tu nimepita na watu wachache. So walifika hapa wakashangaa. Wakashika hivi wakaangalia venye gari zinakimbia wakachelewa, lakini wakafika wakati wa lunch. Haleluya.
Amen.
Wacha. Na unajua naongea ningoje. Na hawa ni wale watu wewe umejam. Si mlifika wakati wa lunch. That is a fact. Si mlifika ndio tukapewa lunch. Au nakasirika ya nini? Okumu, tupe wimbo. We, wana Wembley, kama mheshimiwa afiki, tunatafuta waheshimiwa hapa. Ngoja, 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 ngoja. Nani yako hapa? Ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja. We, mwenye alikuwa na namba ya mheshimiwa, achukue simu ampigie saa hii. Kwa sababu hapa nina vijana ambao wanaweza simama kama mheshimiwa.
Atujulishe.
Alex, simama.
Alex mama. Mheshimiwa hapa.
Haya, mpigie makofi. Moja, chwa.
Wa twa twa.
Wewe umechelewa. Moja, chwa. Ule jamaa anasimama. Ule ni mgeni mwenye najua 20,000 atamaliza. Panga panga hiyo pesa.
No.
Kama asitosi, ongea na ukuta ulete hapo.
Yeah.
Huyo ni mgeni wa kipekee sana.
Ndio. Basi.
Vijana ni rafiki yangu nilimwalika. So mheshimiwa akichelewa atajua ajui.
Tuko na waheshimiwa.
Haya, tuendelee.
Hukumu twende kazi.
Unajua ila tulikuwa tunakungoja juu ya hii TV. Yo unaitengeneza.
Jiwe hilo
Inaendelea, iko on.